Je, unataka kuanza kuwekeza pesa zako ili ziweze kuzaa zaidi? Kabla hujafanya maamuzi ya kuwekeza mali popote pale, yako maswali matano ambayo ni muhimu sana uyapatie majibu yake. Katika kila swali hili utakaojiuliza itajulisha uwekeze wapi, uanze lini kuwekeza, uwekeze kwa namna gani na uwekeze kwa muda gani. Swali la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kujiuliza ni kwamba je, unataka kuwekeza kwa short term au kwa long term? Yaani unataka kuwekeza kwa ajili ya kwa muda mrefu au kwa muda mfupi? Hili ni swali muhimu sana kwa sababu itajulisha uwekeze wapi. Kuna maeneo ukiwekeza maanake fedha zako pengine utaweza kuzitoa kwa haraka. Kuna maeneo ukiwekeza return yake au ile faida yake unahitaji usubiri muda mrefu sana. Kwa hiyo unataka lengo la kuwekeza nini? Ni kwa ajili ya jambo la muda mrefu au kwa ajili ya jambo la muda mfupi? Kwa hiyo cha kwanza lazima udefine kwamba uwekezaji wangu mimi unalenga muda mrefu au uwekezaji wangu mimi unalenga muda mfupi. Ukishaweza kujibu swali hilo, swali linalofuata ambalo unatakiwa kujiuliza la pili ni kwamba je, una invest for growth, dividend or fixed income? Unawekeza ili ule uwekezaji wako ukue. Kuna maeneo ukiwekeza unaweza ukakuza uwekezaji wako. Kwa mfano ukaweka leo 500,000, kesho baada ya mwaka au miaka miwili au miaka mitatu ukakuta imeongezeka kwa asilimia fulani. Kwa mfano kama kwenye mutual funds, mifuko ya pamoja, unaweza ukaweka mfuko wa namna hiyo, unaweka ile pesa yako inakuwa kwa thamani, au unaenda kununua labda hisa zinakuwa kwa thamani. Sasa hapo umewekeza ili kukuza pesa yako. Lakini mwingine anaweza akawekeza ili kupata dividend au gawio. Kwa mfano mtu anawekeza kwenye hisa, anawekeza akitegemea kwamba baadaye kutakuwa kuna gawio fulani inayotokana na faida iliyotolewa katika ile kampuni. Au unaweza ukawekeza kwa fixed income, unawekeza ili upate pesa kila baada ya muda fulani. Kwa mfano mtu ananunua hati fungani za serikali, anachofanya pale ni kwamba anataka kupata fixed income, kiwango kinachojulikana kila baada ya miezi 6 kuna amount anapata, kila baada ya miezi 6 kuna pesa anapata. Kwa hiyo unapowekeza lazima uamue. Umeshaamua kwamba mimi nataka kuwekeza kwa long term au nataka kuwekeza kwa short term. Cha pili, unawekeza kwa ajili ya nini? Unataka uwekezaji wako ukue, unataka upate gawio au unataka upate fixed income? Lazima udefine, kwa sababu hiyo pia itajulisha uwekeze wapi. Usikimbilie tu kuwekeza kabla hujajua unachokitafuta. Cha tatu au swali la tatu ni kwamba je, uko tayari kwa risk kiasi gani? Uko tayari kuhatarisha uwekezaji wako kwa kiwango gani? Kuna maeneo ukiwekeza hatari yake ni ndogo, lakini kama unavyojua hatari inavyokuwa ndogo, the lower the risk the lower the return. Kwa ukiwekeza kwa mfano hati fungani, maana yake ni kwamba unawekeza katika instrument ambayo risk yake, hatari ya kupoteza ile ni ndogo sana, lakini pia kiwango chake cha riba ni kidogo pia. Na kuna maeneo mengine ukienda kuwekeza unaweza ukapata hela nyingi sana, lakini pia hatari ya kupoteza hiyo pesa ni kubwa sana. Kwa hiyo tunasema what is your risk appetite, kwamba wewe uko tayari kuriski kiasi gani. Kuna maeneo ukiwekeza ni sana kusema kwamba naweka, zikipotea mimi niko tayari, nikipata faida niko tayari. Kwa hiyo je, uko tayari kwa riski kiasi gani? Hii ndio itajulisha ukawekeze wapi. Unaweza ukaamua kuwekeza sehemu ambayo ina riski kubwa sana na ukiwa unatarajia utapata hela nyingi, au ukawekeza sehemu ndogo sana ukawa unapata hela kidogo pia. Kwa hiyo lazima ujue risk appetite yako, ndio itajulisha kwamba niwekeze eneo fulani na nisiwekeze eneo fulani. Ndio maana sio vizuri kuiga kwa sababu tunatofautiana. Kuna mwingine anawekeza, anachokiwekeza ni cha ziada, kwamba ameshawekeza maeneo mengi, hapo ameamua kwenda sehemu ya ziada. Wewe ndio cha kwako cha kwanza. Sasa hapo mnatofautiana. Yeye yuko tayari kupoteza. Je, wewe uko tayari kupoteza unachokiwekeza? Ni muhimu sana kujiuliza hili swali. Swali la nne unatakiwa kujiuliza ni kwamba how easy is it to withdraw my investment? Ni rahisi kiasi gani? Nimesema leo nimegairisha, sitaki tena kuendelea kuwekeza, nataka nitoe hela yangu. Ni rahisi kiasi gani kuzipata hela zako? Kuna maeneo ambayo ukiwekeza pengine ni rahisi. Kwa mfano katika mifuko ya pamoja kama UTT hapa nchini Tanzania ni rahisi, unaweza ukaenda wakakwambia tunakupa masaa 72, hela yako unaandika barua unayapata. Pengine masaa 24 hela yako unaipata. Lakini kuna maeneo ukishawekeza kuipata hela yako pengine inaweza ikawa changamoto, kwa sababu mnakuwa mmekubaliana, labda kama uuze, kwa mfano kama kwenye hati fungani mnakubaliana, je, ukiweka miaka 5, 10, 15, ukiweka miaka 20, 25, manake ni either mpaka hiyo miaka iishe au uamue kuiuza hapo katikati. Na hapo kuiuza maana lazima utafute mteja. Kwa hiyo jaribu kujiuliza, je, ninavyowekeza niko tayari kuisahau hela kwa miaka yote niliyoweka, au nataka hela yangu nikiwekeza mahali baada ya mwaka niweze kuitoa? Kwa hiyo unaweza kuangalia vitu kama fixed account, kwamba nakubaliana nao kwa muda fulani. Kwa hiyo lazima ujue kabla hujawekeza, unapoamua, je, niko tayari kuiacha hiyo hela kwa muda gani kabla sijahitaji tena? Hili ni swali ambalo lazima ulijibu kabla hujawekeza. Swali la mwisho ambalo utakiwa na majibu nalo kabla hujawekeza ni kwamba what is your financial freedom amount? Ni kiwango gani cha pesa ambacho ndio ukiwa unakipata kutoka kwenye uwekezaji wako Kitajulisha kwamba sasa umekuwa huru kifedha. Kuwa huru kifedha ni kwamba ni pale ambapo mapato yako yanayotokana na uwekezaji yanaweza yakamudu gharama zako za maisha ya kila siku. Sio fedha unaolipwa baada ya kufanya kazi. Hapana, umewekeza mahali, yale mapato unayoyapata yanamudu gharama zako. Kwa maneno mengine, hata ukiacha kufanya kazi bado unaweza ukaendelea kuishi vizuri kwa sababu kuna mahali uliwekeza pesa hela yako. Kwa hiyo lazima uijue hiyo kiwango. Ni kiwango gani hicho ambacho ukiweza kukipata kutoka kwenye uwekezaji kitakuwa kimekupa uhuru wa kifedha. Hii ni muhimu kwa sababu itakujulisha ukawekeze mahali wanapotoa interest ya kiasi gani, lakini pia ukawekeze kwa muda mrefu kiasi gani, na ukawekeze kiwango gani cha uwekezaji ukikifikia ndipo utaweza kupata hii kiwango. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hii figure kichwani kwako. Haya maswali ukijiuliza yatakusaidia sana kujua uwekeze wapi, uwekeze lini, uwe unatenga kiasi gani na uwekeze kwa muda gani. Niandikie hapo chini kwenye comment nijue wewe katika maswali haya ni swali lipi ambalo unafikiri bado huna majibu nalo ambalo linakutatiza, ili ukilipata majibu yake maanake una uwezo wa kuweza kuanza kuwekeza. Ni swali lipi hapa ambalo unaona hujalipatia majibu sahihi? See you at the top.